Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rayvanny, Marioo, Paula Kajala pamoja na Fahyma. Rayvanny ameamua kumwimbia nyimbo Paula Kajala akimpongeza. Wimbo wenyewe unaitwa Hongera, lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na tukio hili, wakidai ya kwamba Rayvanny kashindwa kumove on kwa Paula Kajala. Lakini tukio kama hili lishawahi kutokea kwa msanii Jux, na yeye baada ya kuachana na Vanessa au Vimane, Vimane akampata Rotimi na akabahatika kupata mtoto. Jux akampongeza kwa kumwimbia nyimbo, na Rayvanny ameamua kufanya hivyo tena kama alivyofanya Jux. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao. Kama moja kati ya shabiki hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba ila Rayvanny kashindwa kabisa kumove on kwa Paula, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono mpaka nyimbo jamani. Hivi Fahyma anajisikiaje? Lakini Fahyma huko alipo anajisikiaje kumwona bwana yake anamwimbia nyimbo ex wake wa zamani ambaye ni Paula Kajala? Huko aliko anajisikiaje? Mashabiki wanadai ya kwamba Rayvanny ameshindwa kabisa kumove on. Nyimbo yenyewe ni kama ifuatavyo.
Uzuri wa sura yako na mtoto wako, kweli damu haiongope. Uzuri wa sura.
Anakwambia uzuri wa sura yako na mtoto wako kweli damu haiongopei. Nyimbo moja kati ya nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, inapatikana katika platform zote. Sasa mashabiki mbalimbali wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana, kama huyu hapa akaja akasema kwamba nyimbo ya muda hii aliimba kipindi Fei ana mimba, acheni kupotosha watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Fei maskini bado yupo tu kweli, huu mwaka wa kuforce kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Rayvanny anajilazimisha kumpenda Fahyma. Rayvanny anajilazimisha kumpenda Fahyma, lakini moyo wake wote uko kwa Paula. Moyo wake wote uko kwa Paula. Mpaka kumtolea wimbo ex wako unafikiria ni ishara ya upendo. Yaani kufikia hatua mpaka ukamtolea nyimbo ex wako basi ni ishara ya upendo. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chezea watu warefu, wanawake warefu ni ndoto ya kila mwanaume. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa mwanamke mrefu ni ndoto ya kila mwanaume. Hapa sasa ni kijembe kwenda kwa Fahyma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si anasemaga yeye ndo mwanamke anayependwa sana, akaweka emoji za kucheka na mwanaume wake. Yeye anasema kwamba Fahyma huyu kwamba ni mwanamke ambaye anapendwa sana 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 na mwanaume wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula alimpiga na kitu kizito sana. Tena huyu hapa akaja akasema kwamba tena kamsifia kabisa, kwamba amemsifia kwamba sura yako, uzuri wako, kweli damu haiwezi kuacha, mtoto wako mmefanana kweli kweli, hakuna haja ya DNA. Lakini why Rayvanny passing between Marioo and Paula, why has him? Lakini Fahyma uko wapi wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi anamsifia kabisa kuwa ni mzuri. Hello wanaume, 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 nawaita mara tatu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumove on inahitaji nguvu ya ziada. Unaweza kuwa na mtu mwingine lakini akili yote ipo kwa ex wako. Kumove on inahitaji akili ya ziada. Unaweza kuwa na mtu lakini mawazo yako, akili yako inamwaza mtu mwingine ambaye ni ex wako. Lakini ila wambea kweli ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yule Fahyma amezidi naye, hawezi kujithamini kama mwanamke sasa. Saa zote mwanaume wangu mtu ataki hata wapumzike. Sijui alimaanisha nini huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kuna timu zeluzelu Watabishana na Paula ni mzuri. Huyu anayemsifia ni ex wake wa zamani, kwamba uzuri wake, sura yake na uzuri wake, vyote hivi vimesifiwa na ex wake. Lakini timu Zeluzelu watakuja hapa na makasiriko yao. Timu Zeluzelu watakuja hapa na makasiriko yao. Nafikiria tumeweza kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Rayvanny pamoja na Paula Kajala, maeksi hawa wa zamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.